Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haiko sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa nadhani kuna haja ya utuvu mkubwa sana ili Alhabib Sharif Muhdhwar aweze kutufungia hadhara yetu kwa mawaidha ya mwisho, na ndio maana nimesimama mwenyewe kumkaribisha ili asipate nafasi kijana kukaribisha, kwa sababu sio nafasi yao, nafasi yake akaribishwe na mimi. Na sasa ndio nimesimama. Alhabib, naona uchukue kama tulivyonong'ona hapo, uchukue nafasi uzungumze, unene. Wewe huna muda, wewe zungumza, utakapomalizia ndio hapo hapo. Maulidi yamekwisha.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ma'ashara al-hadirin, ni sharaf kwetu sisi kuweza kutekeleza ile sharaf ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutujalia na sisi ni wenye kumtaja na kumsifu. Ni fadhila kubwa sana. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Siku hizi ni kukumbuka neno la Mwenyezi Mungu tu, Allahu Akbar. Nimeambiwa ni nene, lakini siwezi kusema mbele za wanazuoni, Majlisul Ulama yaliyoko hapa, wazee. Siwezi kusema mbele ya maasatidha, siwezi kusema mbele za watu ambao kwamba mahaba ya Mtume yamebobea. Nitasema nini? Fa amma zabadu fayadhhabu jufaa, sisi mpovu tu, le povu huruka tu. Lakini siku kama hizi ni siku ambazo kwamba yataka saa zote tukumbuke tahlil ambayo kwamba ni muhimu itajwe, nayo ni Allahu Akbar. Angalia Allahu Akbar hii ni kumwangalia Mwenyezi Mungu ukubwa wake, ukubwa wa kumtoa Ibrahim kwenye nyumba yeye peke yake na mazingara yote ni masanamu, hakuna yoyote. Akapambana na masanamu, akayaondoa masanamu peke yake. Allahu Akbar. Tujiangalie sisi twaupeleka vipi Uislamu wetu, tumejitolea kiasi gani? Ibrahimu huyu amekuja akazaa mtoto mchanga, na yeye jua latwa miaka 90 na kitu, amwacha mtoto na mamake kwenye jangwa, hakuna maji, hakuna chochote. Akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Sisi twajitolea vipi kwa kazi ya Mwenyezi Mungu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibrahimu huyu akasema ya Rabbi, Rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatika, mtumilize mtume aje kuiendesha ile kazi yangu, ile legacy yake. Ibrahimu alizaa, akamzaa Ishaq, akamzaa Yaqub. Yaqub naye Na Ismail. Yakub akazaa mitume mingi sana mpaka ikafika kwenye Musa na Isa. Hawakufanya kazi aliyofanya mtume mmoja tu. Upande huu wa Ismail, Ismail hakuzaa mtume. Ilikuja mpaka kwa Adnan, Adnan mpaka kamzaa mtume. Mtume kafanya kazi za mitume yote. Hii twasherehekea ile kazi aliyoifanya mtume, kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu alipomwambia wab'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatika, yeye akasema, mtume akijifakhiri kwamba mimi ni bishara ya Ibrahim, babangu Ibrahim, na bishara ya Isa. Kwa hivyo amefuata nyayo kweli kweli, na sisi lazima tufuate nyayo za mtume. Leo tuko kwenye mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu asema wab'ath fihim rasulan. Nani aliweza kufikiria? Allahu Akbar, Allahu Akbar! Mahali ambapo kwamba jangwa, hakuna chochote, hakuna maji, hakuna chochote, mtoto yualia, kukatoka maji. Allahu Akbar! Warzuq ahlahu min athamarati, Mwenyezi Mungu waruzuku wao. Leo kila kitu kiko hapa, kila kitu kiko hapa, ni kwa sababu ya dua ya Ibrahim. Allahu Akbar! Ndio tuambiwa kwamba walitukmilil idda walitukabirullaha ala ma hadakum, tumkumbukeni nguvu za Mwenyezi Mungu, tusiangalie Ibrahim alikuwa peke yake akabadilisha tarehe. Tusione nguvu za madola makubwa wakinyanyasa watu wachanga, watu kidogo, ukaona kwamba haiwezekani. Allahu Akbar! Mwenyezi Mungu aweza kubadilisha kila kitu. Da'il maqadira tajri fi ahinnatiha wala tabidanna illa khali albali. Da'il maqadira, be ate ile maqadir, mwate Mungu na kazi yake. Allahu Akbar! Wala tabitanna illa khali albali, usilale wewe ukawa na ndoto zozote, mwachie Mungu. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha, baina ya kufumba jicho na kufumbua, yubadilu Allahu min halin ila hali. Leo imekuwa ulimwengu wa mkejeli Netanyahu, ulimwengu wa mtekejeli Mwamerika kwa matendo wayafanyayo kwa binadamu. Ulimwengu hunu kweli ilikuwa vipi mpaka watu wakaweza kukejeli ule? Sijui, hatujui kutakuwaje baada ya miaka. Mwenyezi Mungu ni ana nguvu, inna Allah azizun dhuntiqam. Mwenyezi Mungu akikuchika, wa yauma yaudhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani. Angalia ulimwengu ulipigwa kibati kimoja tu na ugonjwa ule ugonjwa wa hiyo COVID, hata mbu ni mkubwa, hata haonekani. Ulimwengu mzima ukababaika, kukafungwa kila kitu, wakawa na watu wajifiana tu kidogo tu. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na Mungu na makubwa. Mwenyezi Mungu aweza kuwashika akhdha azizi muqtadir, yeye akimshika mtu basi. Kwa hivyo Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hakuna kitu kama kushikamana na mtume, hakuna kitu kama kufuata na mahaba ya mtume. Watu wamekuwa watukufu kwa sababu ya mtume. Masahaba Walikuwa ni watukufu kwa sababu wamekaa na Mtume, jito lao wamemuona Mtume. Wala masahaba hawakuwa ni wasomi sana. Tabiina walikuwa ni wasomi zaidi kushinda masahaba, lakini hawawafiki masahaba kwa sababu wamekaa na Mtume. Pale mahali Mtume akipita na akiswali pale ni rawdatun min riyadhil janna, ni sehemu katika sehemu ya pepo. Hakuna mahali ulimwenguni ni sehemu ya peponi isipokuwa pale yeye akiswali saa zote, pale yeye akilala saa zote. Hii ni kuona ile sharafu ya Mtume. Sharafu ya Mtume ni kubwa sana, na ikiwa sisi tumeafikiwa kuweza kumtaja Mtume ni sharafu kubwa sana. Habib Ali al-Habshi asema, idha dhakartu jarrat jismi haya, idha dhakartu, nikimkumbuka Mtume, jarrat jismi haya, mwili wangu waingiwa na haya. Hata wewe Ali una ulimi wa kumtaja Mtume? Hakuna kitu kama Mtume. Mtume hapa ndipo mahali alipozaliwa yeye. Hapa ndipo mahali risala ilipoanza. Tarikhi yote ilitoka hapa, wala hakulalamika. Mtume alikuwa alipokuwa akiteswa watu, hata kulalamika hakulalamika ulimwenguni, akaleta vyombo vya habari kuambia jamani, sisi twaonewa wala nini, bali aliwatetea wao wale waone wao wale makafiri. Yeye ndo akiwalalamikia akamwambia, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Hakumwambia, hakusema Ammar bin Yasir kwa nini mwamfanya hivyo. Aliwaambia wale watu ambao wanazika watoto wao, mwafanza nini? Fa aina tadhhabun, mwenda wapi nyinyi? Ile lengo lake ni kutaka kuokoa watu wake. Yeye kila wakipata ile kwao, kwake yeye awaambia sabran ala Yasir inna maw'idakumul janna. Na sisi tusubirini, na sisi tukae na Mtume vile vile. Tukikejeliwa, tukejeliwa, wamekejeliwa wangapi? Tutaitwa kila aina ya majina, tuitwa kila aina ya majina, lakini sisi tuna Mtume na Mtume na sisi. Hakuna kitu kikubwa kama hiki. Kwa kumalizia, safari moja kulikuwa na mtoto ankuja na babake Alhaji. Basi alipokuwa njiani, babake akaona vibaya akamfia. Alipokufa yule mtoto akasikitika sana. Mara amweka babake kwenye ziweo zake, amuona baba amebadilika rangi, amekuwa kama mnyama, hajulikani ni mnyama gani. Akalia sana, akaona hii ni ishara mbaya. Akalia, akalia, akapotelewa na usingizi. Mara asikia harufu mzuri, akiangalia huyo mtu, akimwangalia hamtanganyi uzuri wake na harufu yake, harufu yake baridi, si amisiki si udi. Basi akaja pale akamwambia, babako alikuwa ni mtu ateleza teleza sana katika maisha, lakini ulimi wake saa zote wanitaja mimi. Kwa hivi mtu yoyote mwenye kunitaja mimi wakati wa kufa nitamjia mwenyewe. Akamshika pap yule mtoto, akifungua macho mtafuta yule mtu, amwona babake yuang'ara kabisa, nuru kabisa. Akaona hili ni ishara kubwa sana. Alhamdulillah, akamzika, akaja zake Maka. Alipokuja Maka kwenye tawafu, yeye amsalia Mtume tu. Pambana mwanachuoni mmoja kwa wakati ule, Zakaria al-Ansari, mwanachuoni mkubwa, akamwambia, ya hadha, hapa kuna dua zake, hapa pana dua zake.
Yule asimjibu kitu, aendelea. Alipomaliza akamwendea makamu Ibrahim, akasali rakateni, akamwambia mimi nimekuja kukuelezea kwa nini namswalia Mtume. Akamwelezea ile hikaya yote. Yule mama shika hapo hapo, shika hapo hapo, hakuna kitu kama swala ya Mtume. Allahumma salli wa sallim. Al-Fatih lima ughliq, hufungua zilizofungika. Kila kitu kilofungika kitafunguka. Watamfariji bihi alqurab, na makero yote yataondoka. Watunalu bihi raghaib, na utapata kila kitu utakacho wewe. Wewe shikamana na swala ya Mtume. Ni sisi na Mtume, hakuna ibada kubwa kama hiyo. Maashara alhadhirin, leo twaifurahikia ile dawa ya Ibrahim aliposema kwamba yeye alimekuja ijalie hapa mahali wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayati. Yeye ndo alokuja akaifufua, na Mwenyezi Mungu akaifanya Madina ikawa ni haram kwake yeye alofanya. Na utatuzwa tu wewe na Mwenyezi Mungu. Ukitukuza chama mzee wako, na wewe Mungu atakutukuza. Ukitukuza cha walimu zako, na wewe atakutukuza. Mwenyezi Mungu atupe adab, Mwenyezi Mungu atupe mahaba. Mahaba ndio kitu kikubwa, wala hakuna mchezo kwenye mahaba. Ni lazima. Mahaba ya Mtume ni lazima, hakuna kwamba ni sunna, ni lazima. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa ahabba ila mnapenda wake zenu, watoto wenu, mali yenu, majumba yenu kuliko Mungu na Mtume, basi Mwenyezi Mungu asema fatarabasu, ngojeni kibati cha Mwenyezi Mungu, na kibati cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso. Mwenyezi Mungu atutie mahaba, Mwenyezi Mungu atuoneshe ndia, Mwenyezi Mungu ampe nguvu mzee wetu Sheikh Abubakar Zuberi. Yeye ndiye wa dinu dinuhu, dini ni yake yeye. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe basira, ampe ikhlasi, atuongoze kwa ndia kama.